Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Jumanne katika juma la sita la Pasaka. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 aya ya 22 hadi ya 34. Na somo la Injili linatoka katika Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 16 aya ya 5 hadi ya 11. Ndugu wapendwa katika Kristo, Paulo na Sila wamepitia changamoto, wameshtakiwa, mavazi yao yamerauliwa, wamechapwa na kutupwa katika chumba cha ndani kabisa gerezani. Tunaweza kupata picha ya hiki chumba kuwa kilikuwa chumba cha giza kabisa, kwani baadaye tunaambiwa kuwa mlinzi alikimbia kwenda huko na taa. Wawili hawa walitambua kuwa ni lazima wayapitie haya yote. Wanapokea changamoto zao kwa tumaini na furaha kubwa. Giza la hiki chumba haliwatishi, bali wanaona mwanga katika kuabudu na kusali. Katika Injili, Yesu anasema kuwa asipoondoka msaidizi hata kuja. Ni huyu msaidizi anayekuja wakati wa sala ya Paulo na Sila na kuwapa uhuru. Roho Mtakatifu ambaye anaendesha shughuli zote za utume wao anakuja kuwapa nguvu wakati wa changamoto zao. Ni huyu Roho Mtakatifu anayeongelewa sasa na Kristo kama msaidizi, na utume wote wa wafuasi wa Kristo utaongozwa naye. Utume ni wa Roho Mtakatifu, naye atawapa mitume nguvu ya kuweza kumshuhudia Kristo. Katika Paulo na Sila tunaona nguvu ya sala iliyojaa imani. Tunajifunza kuwa kwa imani sala zetu zinaweza zikazaa matunda makubwa. Kama huyu mlinzi, tujiulize kila mara, nifanye nini ili niweze kuokoka? Nifanye nini ili niweze kupona? Ni swali linaloonyesha kabisa tamaa ya kubadilika na kuwa na mahusiano mema na Mungu. Tukiamini, yote yanawezekana. Tumwombe Mungu aendelee kutujalia hiyo neema ya kuendelea kumtambua yeye na yale yote ambayo anaweza kuyatenda katika maisha yetu. Na awali yote aendelee kutuimarisha kiimani ili tuendelee kuwa watu wa sala katika imani, tukitegemea kwamba kwake yeye yote tutayapata. Tumsifu Yesu Kristo. Milele. Amina.